Halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imeanza kutekeleza mpango wa uboreshaji wa manispaa hiyo. Halmashauri hiyo ni moja kati ya halmashauri 18 zilizo katika mpango wa uboreshaji miundombinu ya miji hapa nchini. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka huko mkoani Katavi.
Akizindua mpango huo, mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amewatahadharisha baadhi ya watendaji wa halmashauri na kata kutokwamisha mpango huo utakaokuwa suluhisho la maendeleo ya mkoa wa Katavi.
Tukiendelea kuachia kwa kusema kwamba sijui tutajikusanya tukatae, hebu kataa tuone kama unaweza. Tusidanganyane hapa, serikali huwezi kuikatalia, labda ilikuwa kwa mwingine, mimi nakutoa. Lazima tuheshimu elimu. Watu wataalamu wameitwa mkoani, wamefanya kazi. Tumesema hapa ni ushoroba wa wanyama upo tangu mkoloni, wanyama wanapita. Tembo huwezi kumwambia badilisha njia, sasa uanze kupita huku, lakini binadamu anaweza kuambiwa hama, usilime hapa, usifuge hapa. Lazima tuheshimu taratibu hizo.
Kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda Rutunguru Enelia amesema kutokana na mpango huo miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 11 imepangwa kutekelezwa kutokana na idadi ya watu.
Mradi huu utatekelezwa na mtaalamu mshauri City Plan Consultants Limited kwa gharama za shilingi milioni 283.6, fedha ambazo zitatolewa na halmashauri ya manispaa kupitia mpango wa uendelezaji wa mji unaofadhiliwa kwa mkopo toka Benki ya Dunia.
Wakizungumzia mpango huo, wataalamu washauri kutoka City Plan, mkurugenzi mtendaji Dr. Juma Mohamedi na afisa mipango miji Idi Mwirangi wanasema
Changamoto zingine ni utaratibu wa uidhinishaji wa mpango. Unaweza ukapanga ratiba ya vikao kwa ajili ya kuidhinisha vikao, vinaahirishwa. Kama unavyofahamu kwamba huu ni mpango shirikishi, kwa kila hatua ni lazima watu washiriki. Huku na kuahirisha vikao kwa sababu ya weza kupata quorum au ratiba zenyewe za vikao.
Tayari kuna changamoto zimeshaanza kutokeza kwenye mji wa Kati. Kwa hiyo moja kazi ya mradi huu utaangalia pia namna gani ya kuboresha eneo la mji wa Kati, kwa sababu kwenye mji wowote ule eneo la mji wa Kati ambao kitaalamu inaitwa CBD ndio jiji.
Je, nini maoni ya wadau wa manispaa juu ya mpango huo?
Wenye viti wa serikali za mitaa lazima tuhakikishe tunashirikisha wananchi vizuri, tunawaelimisha vizuri juu ya mpango wa kupanga mji na kuhakikisha tunapata mji ambao ni bora na mzuri kwa ajili ya matumizi ya ardhi.
Tunaomba sana ule mpango ukae vizuri, jamii iweze kushirikishwa kwa kina na kwa upana, ili na wao wawe huru kutoa mawazo yao na kukubali mpango huu.
Adolf Mbata, TBC,